MCHOME MAPOVU, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah rabbil alamina. Karibu kwenye Water Green Street area. Maeneo yangu ya kujidai.
Upo vizuri?
Ukiwa hapo unakuwa comfortable, ukaagiza hata kinywaji ukanywa namna wa kukuuliza. Tayari kwangu, karibu sana ndugu mwandishi.
Kwani wanyama mko comfortable? Simba Sports Club.
Mimi niko comfortable, ina depend sasa na mnyama gani, lakini mnyama mimi I'm so comfortable and I'm so proud to be the Simba.
Kupoteza michezo mitatu kwenye kombe la CAF Champions League kwako ni comfortable tu?
Hilo sio comfortable mwanangu, linaumiza akili, linaumiza nafsi, linaumiza moyo. Yaani kama shabiki kushuhudia chama lako linagongwa vile mara tatu mfululizo inauma. Alafu hiyo sio tabia yetu mashabiki wa Simba, na wala sio tabia ya Simba Sports Club in general. Yaani timu ya Simba hiyo sio asili yetu kugongwa. Kugongwa? Hatujazoea kugongwa. Mwanangu, tumegongwa mara tatu. Inauma.
Pole sana.
Mwanangu, jana kuna moment nilikuwa nafurahi kwa sababu nilipewa kesi kwa sababu ya kuipigania timu. Lakini kuna moment inaniuma kama shabiki. Unajua mi furaha yangu mimi ni mpira, na furaha yangu mimi ni kuona timu yangu inafanya vizuri. Umeelewa? Naweza nisifurahi mimi, lakini pakawa kuna Watanzania zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni 2, zaidi ya 500,000 wakafurahi kwa matokeo ya Simba. Kwa hiyo ikifanya vibaya, najua ni watu wengi sana wanaumia. Alafu kibaya zaidi kinachoniuma mimi nafsi yangu ni msemaji kutupa sisi jina. Yaani Ahmed Ally anatunga jina ambalo linakuja kuwa jina letu, afu ni jina la matusi.
Jina gani hilo?
Wagawa utamu. Hivyo mwanaume ukiambiwa unagawa utamu tafsiri yake nini? Alafu kinachoniumiza Ahmed Ally professional kabisa. Yaani mtu uliyesoma, umeenda kabisa professionalism yako, wewe ni journalism, unaenda kuanzisha jina ambalo linakuja kuwatukana mashabiki zako. Inauma. Nakupa mfano. Kuna shabiki mmoja wa Yanga anajitahidi sana kupigania timu, lakini unajua kosa alilolifanya? Aliwaita Yanga utopolo. Hiyo utopolo mpaka leo inaishi katika mioyo ya watu, yani wakimuona, yani wanamsalimia, wanamfurahia, lakini sio kivile, kwa sababu aliwapa jina baya. Sasa wewe niambie, msemaji, sio shabiki, msemaji unatoa jina kwamba timu ni wagawa utamu. Hem, jiulize wewe unajisikiaje mshabiki? Yaani ukipita mtaani unaitwa mgawa utamu, alafu aliyetunga hilo jina la ugawa utamu ni msemaji. Bro, inaboa.
Lakini hakutunga kwa ajili ya Simba.
Alitunga kwa ajili ya Simba. Yule jamaa sema ndio hivyo, sina power, ila ningekuwa mimi yule, ningedili naye perpendicular. Ningekuwa kiongozi pale Simba, ningedili naye. Huwezi kutoa jina baya kwa klabu. Leo hii Simba tunaitwa wagawa utamu kwa ajili yake, alafu nasema hakutunga kwa ajili ya Simba. Tushafungwa mechi mbili. Umeelewa vizuri? Badala unaojua ukatae, unasema eti ugawa utamu ni mechi tatu. Wewe una uhakika gani mechi ya tatu tunaenda ugenini kwa Esperance? Una uhakika gani mechi ya tatu tutashinda? Unaenda kusema kugawa utamu ni mechi tatu. Mimi hilo swala limeniuma kinyama mwanangu. Yaani bora ile jina angetuita hata msemaji labda Ally Kamwe alilitunga, angetuita labda Masanza au Hashimu Ibwe, tungesema ni utani, lakini jina tunapewa na msemaji wetu sisi wagawa utamu. Alafu hamna kitu kinachoboa kama wanaume wakandaziwa umwite mgawa utamu. Wanaume wa Tanga baridi, Pwani huku baridi, lakini mwanaume wakandaziwa ukimwita mgawa utamu, oya ni tusi moja kubwa sana. Yaani kwanza kama wale wanatembea na mapanga mura, anakudondosha hata mkono, unamhitaji mgawa utamu. Inauma. Kwa sababu Simba tuna mashabiki mikoa yote Tanzania. Hem, niambie Mkuria amekaa mweusi jangili, afu naambia mgawa utamu huyo. Afu jina katunga msemaji, inaboa kwa kweli. Nadhani tu tunaangalia hata njia nyingine ya kutengeneza content. Lakini content zingine bana zinakuwa ni msumari tena kwetu. Sasa hivi tunatoa wagawa utamu. Mwanangu, hilo neno linaniboa kuliko kitu chochote.
Wagawa utamu.
Yaani ukipita mtaani mgawa utamu. Sasa kama sisi wengine tuna nyama nyama, ufikirie inakuwaje? Hebu niangalie Mchome nilivyo na nyama nyama, nyama nyingi. Alafu unaniita mgawa.
Nyama kwenye foil.
Unaniita mgawa utamu. Hivyo kweli watu wanaweza kusema, sasa niambie kama ni mtu ambaye sio mshabiki wa mpira. Labda ni pisi inapita, ni mwanamke anapita anasikia unaitwa mgawa utamu. Sio shabiki wa mpira na hajui mambo. Wanawake wengi sio mashabiki wa mpira.
Nadhani hili swala unalifahamu. Anasikia Mchome unaitwa mgawa utamu, anakufikirieje kiharaka haraka?
Kuna namna ya tofauti kidogo.
Mbona wewe tena ndo upinde ushakuwa? Haya, niambie. Labda ndio umepita mtaani, labda mwanao mnataniana kwa mbali, wewe mgawa utamu vipi utanigawia? Yaani unaonekanaje kwenye jamii? Kwa hiyo mimi nadhani tuishi kwenye ule msemo, zungusha ulimi mara saba kabla ya kutoa neno. Wahenga hawajawahi kuongopa. Hata kama wasema wahenga hoi, ila wahenga hapa kuna misemo mingine ina mantiki, yani fikiria kabla hujaongea. Je, hichi kinachokiongea hakina madhara kwa baadaye? Tayari sasa hivi sasa mimi na nyama nyingi afu naitwa mgawa utamu. Na mind kinyama mwanangu.
Pole sana Mchome.
Imeniuma, yani imeniuma kweli kweli. Yeah.
Lakini nini ambacho kilipungukiwa kwa Simba Sports Club pale Esperance de Tunis kule Tunisia katika mchezo?
Nadhani ni yale yale maoni ya kocha aliyosema mwanzoni. Wachezaji wa Simba ni class D. Kwanza D ni karibu, class F.
Mbona unawapeleka mbali?
Kocha alisema D, mimi napeleka F. Yaani ni hatuna X factor. X factor. Na hiki kitu ndio inaniumiza akili. Jairuti alituambia atatusajilia mchezaji pendwa ambaye ndo atakuwa ni nani? X factor. Baada ya kuleta mchezaji tunamwona anaposti magari. Hiyo gari anakuja Iliza kuipanda nani? Tuletee wachezaji, timu inahitaji wachezaji aina. Anaenda kusajiliwa Libasse Gueye mbio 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 mbio. Yaani mwanangu anakimbia hadi anaweza kapita kwao.
Hujaona kitu pa?
Nimeona mbio, sio nasema hapa nilichokiona. Sasa haya.
Ila boli la tembea.
Sikiliza, Chama Locomotive Vent. Maana yake ni mchezaji wa slow. Unaelewa? Unakuja kati. Nabi Locomotive Vent. Mtu wa pasi. Ukija pale Soa Locomotive Vent. Na kutajia kikosi hapo cha Simba. Haya, ukiingiza sijui Neo Maema Locomotive Vent. Yaani mchezaji pale mwenye kasi ni Mpanzu na yeye wanacheza watu wawili timu nzima. Mwanangu, ili uweze kufanikiwa lazima ufanye usajili unaoendana na mahitaji. Yaani sajili mchezaji lakini huyo mchezaji aendane na mahitaji ya timu. Sasa wewe unaweza mchezaji anaikimbia sana. Wachezaji wengine ni slow motion, wanataka pasi. Unatengeneza combination gani hapo? Ndio pale mchezaji anakimbia anafika mbele wenzake hawajafika kwa sababu hawana pattern. Unamwona Yanga? Yanga ana mpira wa kasi, ana mpira wa pasi. Kamsajili Allan Okello, anaendana na movement zote, anaweza akakimbia, akapiga pasi, akadribble, akafanya lolote na timu ikaflow. Libasse Gueye mwekee hapo, Kisinda anasubiri. Haya, niambie pale mbio zile nani anaendana naye? Abraham Morris akimbii yule.
Mpanzu.
Elie Mpanzu ndo anachoka haraka sasa hivi. Hawezi kufanya movement tatu Mpanzu sasa hivi za mbio. Lazima unamuona anaenda na cutting, anarudi kati, anapunguza speed, anatengeneza energy kwa sababu hana uwezo wa kukimbia vile. Kwa lazima usajili wachezaji wanaoendana na timu. Na mimi najiuliza hawa wachezaji waliosajiliwa Simba ndo kocha alowataka au tunamtafutia lawama na huyu? Huyu Steve Barker ndo amewataka wale wachezaji au tunamtafutia lawama ndugu yangu?
Wewe unahisi vipi Mchome?
Mimi nikiangalia aina ya uchezaji wa wachezaji waliosajiliwa na aina ya timu tulionayo sasa hivi, naona wachezaji kama sio hitaji la mwalimu, kwa sababu huwezi kumsajili Chama alafu kamsajili Gueye, alafu Gueye awe winga Chama awe kati, unatengeneza combination gani? Haya, Chama anaenda kufanya nini pale kati? Chama kukimbia hawezi, tunajua wote. Wanaenda kumsajilia winga anayekimbia. Haya, wanatengeneza combination gani? Ni lawama tunamtafutia. Kwa hiyo tusajili wachezaji kwa uhitaji. Haya, Shomari Kapombe yule, yaani hawaendani na ule winga. Tusajili wachezaji tunaoendana na matakwa ya timu, inaweza ikatusaidia siku moja.
Lakini Kibabage
Kibabage mchezaji mzuri, kacheza vizuri jana, kazima, kwa sababu aina ya goli ambalo tumekonsani Simba tumefungwa sio makosa ya Kibabage. Unaona ni wanaita age difference. Na hapo ndo unapoenda kumpima CV kocha. Umechukua kikosi cha timu pinzani umekisoma. Umeelewa? Na nani hata clip za Esperance umeziona. Umeona wachezaji wao hatari. Kwa nini yule winga, left winga yule anaitwa Diarra yule, Jacques Diarra, usimwekee beki anayeendana naye. Jacques Diarra umri wa miaka 19. Shomari Kapombe umri wa miaka 34. Kocha unaenda kutengeneza bomu gani lile?
Uzoefu bwana.
Uzoefu wa uchezi. Kuna moment inahitajika energy na quality. Experience sawa, lakini mchezaji inabidi awe na vitu vyote. Awe ana energy, awe ana quality, awe na experience. Sasa wewe mchezaji ana kitu kimoja, hivi vitu viwili ni muhimu. Ile pasi Simba tumeenda kushambulia. Baadhi imepigwa pasi kutoka kwenye duara la goli la mpinzani. Golini kule kwenye box ikapigwa pasi ndefu. Kipindi mpira unapigwa Shomari alikuwa mbele. Katika kukimbia Shomari alikuwa mbele. Umri ukamhukumu. Umri wa Shomari Kapombe umhukumu. Yule Jacques Diarra miaka 19 katumia umri wake vizuri, kamfosi Kapombe kalazimishwa kutokana na umri wake, kashindwa cha kufanya, ameshindwa hata kupiga tackling, mwili unagoma. Tumeenda kuadhibiwa goli lile pale. Umeelewa? Kwa hiyo kocha alipaswa, tuna beki yule Traore. Si Traore, Ture, si Traore, si Ture. Yule amesajiliwa wa nini? Amesajiliwa kwa michuano gani? Mchezaji anaomba maji ya nini? Yaani kwa nini unasajili mchezaji Ture afu unamweka benchi, amesajiliwa wa nini? Simba niliamini hawa wachezaji tunaosajili ni kwa niaba ya hii michuano waje watusaidie. Haya, yule beki unasajili mchezaji mwingine alafu anacheza mwingine, kwa nini? Yule beki huyo hata namba Shomari Kapombe ukaanza na sisi tuko ugenini, kwa tusianze na back five. Tia vibeki vya kutosha, tia viungo, kaa nyuma, zuia. Esperance yule so Ahali. Hawana Imam Mashuru wale. Hawana. Sasa kwa nini? Wana yule jamaa sio anaitwa Yani Elisasi. Yani Elisasi hana kiwango cha Imam Mashur. Kwa nini usianze na mabeki ukazuia ukatoka hata na sare? Tumalize hata kundi tuna alama moja. Tumalize hata makundi tuna alama moja. Hichi kinachoendelea unamaliza Simba una alama 0.
Katia tamaa mapema.
Si unaona? Mechi ya tatu mfululizo tangu nimeanza kushabikia Simba sijawahi kumuona Simba mbovu kama huyu. Simba kufungwa mechi tatu mfululizo kimataifa umemuona wapi? Wewe unafuatilia ligi, sio unafuatilia michuano, sio unafuatilia Simba. Wewe mwandishi niambie lini Simba aliwahi kufungwa mechi tatu mfululizo?
Rekodi mpya hii.
Hii rekodi mpya. Na ya nne tunapigwa tena kwa sababu Esperance tunageuka naye. Na yule bwana mdogo yule Jacques Diarra, Esperance wanakuja naye tena. Mwanangu, hamna kitu kigumu kama kucheza nyumbani. Kwa sababu inabidi umzuie mpinzani asipate goli na wewe ushinde. Ugenini unaweza ukazuia tu usifungwe ili upate alama moja. Lakini nyumbani inabidi utafute hata alama moja, utafute alama zote tatu na usifungwe. Kazi ngumu. Kwa hiyo mimi msimu huu kwa kweli simuoni Simba akipata alama hata moja. Mimi Mchome.
Ni taarifa ya mapema sana, bado una michezo mitatu Mchome.
Mimi na view next kwa ninavyoiona, kwa sababu tuna Esperance. Ukimalizana na Esperance unamfuata yule Petro nyumbani kwake, anakufanya nini? Ukitoka Petro nyumbani kwake unageuka na Stade Malien. Na ukiangalia vita ya Petro na Stade Malien, wote wanataka alama 6 kwa Simba.
Yaani Simba ndo ameonekana dhaifu.
Wakundi. Esperance anataka alama 6, Petro anataka alama 6, Stade Malien anataka alama 6. Simba ndo mdhaifu na ndo mgao utamu. Inaniuma sisi hao wagawa utamu. Yaani nilikuwa naongea na mashabiki wa vile vilabu, wanaambia Mchome, katika kitu tumefurahi ni kupangwa na Simba kundi moja, kwa sababu yeye ndiye mgawa utamu na ndo timu ambaye tuna uwezo wa kupata alama 6. Sasa mimi najiuliza, Esperance achukue 6, yule Stade Malien achukue 6, Petro achukue 6, hilo kundi anaondoka nani? Maana wote wanakuwa na alama za kufungana. Ndio pale wanaangalia head to head, wanachagua nani aliyefungwa goli nyingi anaondoka zake.
Simba haina mjadala.
Sasa Simba na mjadala gani? Mwanangu, ngoja nikwambie project ya timu. Unaona Azam?
Walivyohitaji kufanya project, kwanza walianza na kocha bora Florent Ibenge, kocha bora, kocha mwenye CV, kocha anayejua mpira. Wakasema huyu anaenda kuandalia project ya timu. Azam haionekani, inaonekana. Azam si anacheza vizuri, sasa ametufunga hadi Simba. Azam kafungwa na Yanga, lakini ukiangalia unaowapongeza Yanga, umeelewa vizuri. Lakini ukiangalia timu ya Azam inaonekana kocha, lakini sisi tunataka project. Unaenda kumchukua Steve Barker, unaenda kusajili wachezaji wazee, project gani unatengeneza? Ndio hayo hayo, ukichukua wachezaji wadogo unachukua wazawa, watatuweka wapi? Kwa hiyo tunywe maji kama mtori, nyama ziko chini, ila yajayo ya Simba yanahuzunisha. Mimi nakwambia tuko hapa.